Nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato, matatizo.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kunizalilisha, si ndio? Eh? Hivi unataka kuniambia mtu yule umfahamu vipi? Umfahamu vipi wakati yani mtu anakushika tu kiuno na wewe unakubali tu? Kwa nini?
Hujapishana na yule dada ambaye ulimleta juzi?
Amna, mbona sipishana naye?
Acha bwana.
Ah, kweli.
Nenda, usinijaribu.
Bosi, kichwa bosi.
Nini?
Bosi.
Nini?
Ziggy, wewe ni mtu gani usielewa? Yule mtu kalewa, alafu mimi simfahamu jamani, ndio namuona pale. Kwani mimi nimekubali anishike?
Hivi wewe yani leo tungekuwa yani ningekuwa sikupendi wewe. Ningekupiga, yani ningekushushia kipondo ambacho mpaka hospitali wangekukataa leo.
Yaani umeshavuruga starehe yote. Yaani hamu ile nilikuwa nimeipata hivyo niambia nakutoa bebi wangu. Hamu nilokuwa nayo ni yote umeitumbu. Yaani umetumbukia nyongo.
Na wewe boya wako leo ningemuua mimi leo.
Mimi sijui una mambo gani, sijui ukoje. Mbona ubadiliki Ziggy jamani? Mbona unakuwa mkorofi korofi? Haya tuchukulie sasa pale. Kachukua chupa kakupasua pa.
Hawezi. Mi gentleman. Hivyo vitu nishafanya sana. Hem, kaa hapo kwanza, sio nisimamishe.
Ungepasuliwa hapo gentleman wako si ningeona wapi mwangalie.
Wow, umependeza.
Najua.
Mm? Vela, you're so beautiful. Yaani unajua kati ya wanawake ambao nimeshawahi kukutana nao, you are so amazing. Wakati mwingine naweza nikakaa hivi nikajiuliza, niko lazi kupoteza muda, kupoteza gharama yoyote kwa ajili yako.
Okay. Hicho ndio ulichonitia.
Na no, Vela, no, please.
Ah, no, sababu tunatakiwa tuokoe muda. Hicho ndio ulichonitia.
Okay.
Sababu kilichonileta hapa mimi ni kuhusu kuongelea swala la Robi. Nyumba ya Robi. Na kwa taarifa yako, ninajua kila kinachoendelea kati yako na mamangu mdogo.
Unamaanisha nini? Huh? Vela.
Mjini hapa eh? Hapa ni mjini, saini zote umesaini wewe, kila kitu umefanya wewe. Kwa hiyo sasa nachotaka kuambia, nachotaka ushughulikie hilo swala haraka iwezekanavyo. Hivyo vya kuniambia sijui kutoka, nimependeza, najua mimi ni mzuri bwana. Najua, na sio kwanza wewe, yani kila mtu nikipita lazima atasema.
Okay. It's fine.
Kwa hiyo yani no need.
It's fine, Vela. Sawa, nimekuelewa vizuri sana.
Sikiliza, ushaharibu starehe yote. Ina mimi sijisikii kwenda popote. Kilichobaki hapa twende tukalale tu.
Hivi mimi ndo nimeharibu starehe au ni wewe Ziggy?
Wewe ulikubali kushikwa. Sasa mimi nimeharibu vipi?
Wewe ndio umeharibu uliyepigana. Kwani usingepigana pale tungetolewa?
Hem, twende tukalale bwana, mimi sitaki kuongea sasa hivi usiku.
Mimi silali bila kula bwana. Twende kanunulie chakula pale tunapokwenda.
Mimi siendi kokote.
Kwa mimi nilale njaa.
Ah ah, wewe nenda kanuni chochote unachotaka. Hela hiyo.
Sasa mimi nikibakwa huko.
Hilo ndo nalijua sasa hivi ukibakwa wewe si mtu mzima.
Mimi sijui ulikoje.
Kwa hiyo utafanya au hautafanya? Na pia sitaki tena kusikia habari za mapenzi.
No.
Sina cha kukuwaza. Yani
Vela.
Hello? Oui.
Like you.
Jamani, umependeza. Ui.
Mtashindana na mrembo.
Hiyo handbag sasa. Ui, mimi hata sikuwezi.
Vela wewe, shauli zako. Niambie.
Leo nimewatembelea. Nimekuja kwa surprise surprise.
Nakuona uko surprise kweli. Niambie.
Safi.
Mambo yako?
Kwema, habari za huko?
Uko vizuri kabisa.
Yeah, I'm okay.
Kama kuna kitu kinatokea hivi.
Yeah.
Maana kama Valentine hivi. Mna mtoko?
Tulikuwa tuna mtoko lakini sasa imetokea emergency.
Yeah.
Daddy ameniambia kwamba natakiwa niwepo, kuna party. Alichelewa tu kuniambia. Sasa nilikuwa najaribu kumplease kama ataelewa, si unajua.
We Vela, wewe. Basi uko na gari, uko nini?
Nimekuja na bajaji, nikamwambia anisubiri ili anirush.
Unapenda bajaji?
Yeah, lakini ninapenda sababu nikisema tu hey, daddy anatuma driver.
I know that. Basi naomba nikupeleke.
Au sister nimpeleke mimi basi. Please.
Mi nitawasumbua. Alafu unajua mlikuwa hamjajiandaa kwanza kuachana mimi.
Natamani ku hang out na mrembo kama wewe.
Alafu nashukuru lakini
Basi twende. Eti uko sawa nimpeleke au unaenda naye?
Basi mimi niende, twende mimi naye.
mi naona
Au na prefer yupi basi?
okay. Twende.
Bye.
Okay. Bye Vela. Okay sister, bye.
Okay, bye. Take care.
Okay.
Michakato.
Nimesha kuambia hiyo gari sio ya mwanamke, kwani unielewi?
Anti, mwenye ile gari mimi namfahamu. Umeona, lakini sio wewe.
Hivi wewe kaka una matatizo ya masikio?
Hapana.
Gari ni ya mpenzi wangu mimi na mimi ndo huwa naitumia. Umenielewa eh?
Dada, mimi sina matatizo yoyote.
Robi, kuna nini kinaendelea? Hii ni sehemu ya biashara jamani.
Hamna chochote bosi.
Unasikia anti? Sijui huyu ni mfanyakazi wako, sijui nani yako, maana simuelewi. Kanifuata kule nje nimepaki gari yangu, ananiambia gari ni ya mwanamke, anamtaka huyo mwanamke mwenyewe gari. Simuelewi, au ni mwizi anataka kuniibia?
Hapana, mimi sio mwizi.
Hapana, samahani dada, tuongee basi kwa ustaarabu. Samahani kwa kilichotokea. Hiyo gari unayozungumzia ni ya namna gani?
Nimepaki Range namba T 220 ACE. Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri. Hiyo gari mimi naifahamu na inatumiwa na zaidi ya watu watatu. Na hiyo
Naona wewe na wewe la kwenu moja.
hamna dadangu.
Nilikuwa na kuheshimu sana kwa sababu nakufahamu wewe ni bosi wa hii hoteli. Lakini unakoelekea naona tunashindwa kuelewana. Na nilikuwa nimeijia chakula, nimeamua kuahirisha.
Hapa dadangu, tuongee tu kwa ustaarabu.
Sitanunua tena, panaenda kununua sehemu nyingine.
Kwani tatizo ni nini lakini eh? Robi. Robi. Leo ni siku ya kwanza unaingia humu kazini. Yaani ni siku chache tu nimekuajiri. Lakini huyu mteja wa kwanza umemfukuza. Niambie, huyo ameondoka na wenzake watatu. Ina maana wengine tutawapataje?
Naomba nisamehe bosi.
Kama ukiendelea na tabia hii Robi, ukiendelea na tabia hii, kiukweli nisije kuamua maamuzi ambayo tutakuja.
We baba, hivi wajua una matatizo? Yaani mimi nimekusubiri ndani kule, nimejiandaa, wewe umekuja kulala kwenye kiti hapa. Eh?
Uchovu, choka kweli.
Huo uchovu wako mimi haunihusu. Tena haunihusu kabisa. Yaani leo ninachokitaka nataka haki yangu. Hivi mme wangu, toka tumeoana na wewe, mimi na wewe, ni muda gani sasa? Eh? Ni muda gani sasa?
Na hivi kama chochote kilichobaki huko, lakini nahisi kama njaa kidogo.
Kwa hiki ninachokiongea hakina maana.
Unajua mke wangu vitu vingine hivi vina maana lakini sio sana.
Havina maana eh?
Vina maana.
Ila
Nimechoka, unajua nachoka eh?
kwa hiyo ndani ya mwaka mzima toka tumeoana mimi na wewe, hivi vitu havina maana.
Mimi lakini sijui kwa nini.
Hujui?
Sijui kwa nini.
Yaani mimi leo hata sikuelewi. Leo sielewi. Hivi unafikiri mimi ninapotoka kwenda kazini sitongozwe? Sionekani huko nje? Unafikiri huko nje hawanioni wanaume wote huko nje? Lakini sitaki, kwa sababu najua najiheshimu na mume wangu. Na mume wangu natakiwa unipe haki yangu nikiwa kama mke.
Kweli baby.
Leo unanipa story kama hizo. Kila siku unanichenga. Wasikia?
Hapana, sio kwamba kukuchenga.
Ila
Mimi mwenyewe sijui kwa nini si.
hivi unajua mimi hapa sikufuata kula, sikufuata kuvaa, na sikufuata hizi takataka zako humu ndani. Mimi nimekufuata wewe. Kwa hiyo wewe wajibu wako unitimizie mimi. Hivyo vingine vyote havina maana kabisa kwangu. Haya, nyanyuka hapo twende. Twende.
Ndani.
Kumbe ulitaka hapa hapa?
Yaani ngoja basi kwanza kama unajua nikijilaza hapa hivi kwenye godoro, yani kwenye hii nani sofa hivi, nikijilaza hivi hapa. Yaani mgongo kama unakuwa na kidogo.
Hebu bwana wewe usiniletee hizo staili zako, usinipe hizo pigo kabisa yani. Twende ndani. Nyanyuka twende ndani bwana. Wajua wewe unataka twende ndani lakini mume wangu na nini lakini bwana twende ndani, mbona unanifanyia hivyo?
Subiri basi, subiri basi. Watoto kalala ndani alafu hapa juu tuna.
Ndio twende ndani sasa.
Kwani tusilale tu hapa?
Nakusubiria dakika 5. Nikitoka tena huku. Nakusubiri dakika 5 ndani, nikitoka tena huku.
Kwa nini ulikuwa unagombana na yule dada na unataka nini katika lile gari?
Hapana boss. Mimi yule dada nilikuwa sigombani naye.
Ila
Nilikuwa namuuliza tu kwa uzuri. Na katika ile gari kuna bahasha yangu muhimu sana nilikuwa nahitaji.
imefikaje?
Kuna siku moja katika ile gari nilimkuta mdada mmoja kazidiwa. Sasa katika zile haraka haraka za kumsaidia nikampeleka hospitalini. Umeona? Sasa ile bahasha yangu wakati tunaondoka nilitupa nyuma siti ya nyuma. Umeona? Sasa kule hospitalini kufika kule zile haraka haraka nini nini nikachukua bahasha na ambayo sio yangu. Na ile bahasha ina vitu vyangu muhimu.
Sasa nimepata picha, nimekuelewa. Sawa, tuachane nayo, tutazungumza baadaye, sawa? Usijali, utapata muda wa kuzungumza. Kwa hiyo ulisema unga wa ngano umeisha. Na kingine?
Unga ngano, kuna vitunguu pia vya kuongeza,
Vitunguu.
mafuta.
Nikuchagulie hiyo.
Asante. Na unavyonipenda sasa.
Sojua nyi nakupenda wifi yangu, kwa nini sikupende? Sojua nyi ah. Yaani Vera wewe. Pole. Nimekukatisha safari yako. Nataka tuongee kidogo.
Usijali.
Kwani unakataaga kitu nikisema kila kitu usijali? Anyway, najua una sehemu zako nataka kwenda, lakini nataka tuongee kidogo kuhusu Kennedy.
Aha. Kenneth.
Yeah. Unajua pale kilichotokea anaweza akanichukia au akanifikiria tofauti, lakini inawezekana hii outing ikawa kwa ajili yake. Kwani kakangu sio handsome boy?
Ni handsome kwa muonekano, lakini sasa ukisema mwanaume ni handsome kwa macho yangu mi na mtazamo tofauti.
Eh, kwa nini na mtazamaji?
Kwa watu wanaonekana hivyo, lakini kwangu hajanivutia. Samahani kukwambia hivyo. Unajua si wote ni wanawake, lazima tuambiane ukweli.
Mhm.
Yaani ule kwa mtazamo wa nje ni mzuri. Unajua mtu anaweza kawa anafanya kazi, anajituma, yaani kwa watu wanaonekana hivyo. Sasa inakuwaje tukibaki mimi na yeye wawili?
Ndio hiyo credit nayoitaka.
Lakini Vera, nikuulize swali moja tu. Unampenda Kennedy?
Nisiwe mnafiki.
Kweli?
Yaani ukifungua hapa samani, lakini wewe najua ni kaka yako, unajua inauma, lakini ni ukweli, yani sina hisia naye.
Ah, it's okay.
Alafu sasa anatumia hiyo kumuumiza Robi. Kwa hiyo anakuwa anatafuta makosa makosa makosa, yani ile amfanye yule aishi bila amani. Asipate muda na mimi.
Okay. Labda nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho unakifanya kibaya, usimpe matumaini.
Tena wewe unywe juisi. Mwenzangu naona tu pale mji bwana, naona tu swali kisa kaka yako.
No, nampenda kwa sababu akirudi waga nalalamika, jamani Vela, Vela. Sometimes hatulali kwa sababu ya Vela.
Ulishawahi kupenda?
Yeah, nimewahi kupenda.
Kabisa ile ile ile.
Yeah.
Kuna ile age ile ukifikia ile.
No, hivyo yani.
Sasa mimi ndo nilivyo sasa hivi, yani kuna mwanaume nampenda, yani ninampenda, yani siwezi nikaelezea.
Okay.
Nampenda sana, yani sana, na siwezi hata kumsaliti.
Sawa, mi siwezi kuingilia hisia zako.
Asante sana kwa kuwa mwelewa. Ndio hapo unapokupendea Lady J.
Sawa. Sasa umewahi kumwambia kama mimi sikupendi? Unajua kwenye maisha iko hivi. Vera, nikiwa mimi sikupendi wewe, nakwambia kwamba Vera, mimi sikupendi. Alafu saizi unajua sio kama zamani, eti sijui nakupenda, sijui agongee, sijui afanye nini. Hivyo vitu vimepitwa na wakati.
Yeah.
Ni kumwambia tu mtu ukweli anakuwa anajua. Wewe umeshawahi kumwambia?
Yani sasa hapo yeye nishamwambia zaidi ya mara 5, sijui mara 10, lakini haelewi. Unajua haelewi.
Kweli?
Ameni super glue, unajua? Yaani siwezi nikaelezea. Tena umefanya vizuri kunitoa hapa kuniulizia hili swala. Ukamsisitizie kwamba mimi kwa kweli moyoni mwangu hayumo kabisa hata kidogo.
Kweli?
Kweli. Nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu hayumo. Samani, lakini sichoki kukuomba samani, maana najua inauma.
Waswahili wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo ukisema ukweli ni kitu kizuri. Yaani tuachane na hayo. Maisha yanaendaje? Mama yako anaendaje? Anasemaje? Mungu
Yupo. Yupo, anaendelea vizuri.
yuko poa?
Yeah. Naona mambo ya kuchati na baby.
Umeanza.
Si unaonekana tu usoni hilo tabasamu hilo la nani? Nimekwambia mapenzi bwana.
Nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
Hayajifichi.
My way. Yani you can't imagine, nampenda, nampenda, nampenda. Saizi hapa nataka chips. Kwa hiyo nataka tuondoke. Kuna sehemu anapendaga chipsi tukamnunulie.
Huwa unampikia. Wewe utanunuliaje kila siku? Mwanaume anataka jiko, anataka mapishi, yani yale yale. Shauri yako utamkosa. Wewe chips. Anahitaji malezi.
Da. Kumbe nimetuma kwa Jillian. Mimi nisa nimemtumia jina. Da. Kwa nini nilisave G1 na G2? Ah, sharibu hapa.
Nimemwona boyfriend wangu. Ameshaondoka.
Ndio ameenda hivyo. Sasa wewe anapiga simu kwanza nipokee. Yeah. Niambie baby.
Ah, nimeahirisha kula chipsi. Ya, nimeamua tu nisonge ugali, so kama vipi wewe nenda tu home kapumzike.
No, nakuja.
Wenda kapumzike. Wewe uogopi usiku sasa hivi?
Ghafla. No, nataka hata hivyo nikuone. Nakuja na unajua na kesi na wewe.
Asante.
Yule nani yake? Mbona anamhudumia mwanamke?
Unajua mimi namfahamu vizuri sana Robin. Kuna kitu. Kwani umeshawaza nini?
Vera, usijipe moyo. Inawezekana akawa mchepuko wake yule.
Mchepuko?
Oh, hii ndio Bongo Dar es Salaam.
Yaani ninamfahamu Robi na tunaaminiana, hawezi kufanya kitu kama hicho. Mimi naamini kuna kitu.
Vera, usimwamini mwanamume kupita kiasi.
Nisimwamini mwanaume, namwamini sababu namfahamu.
Okay. Anyway, nikuache maana nataka nipeke au unaongea na
Huwezi kuniacha hapa. Sababu hata hajui kama niko hapa.
Okay.
Hapo ila nikwambie.
Kama unataka kubaki niambie.
Kaongea na Kenneth.
It's okay.
Mwambie mimi na yeye ni asinisumbue.
Haina shida.
Kwani vile viazi bado havijaisha mpaka sasa?
Viazi vimebaki kidogo tu.
Pilipili umeona? Sio imeshaisha.
Niko okay mbona?
Sasa mbona huna raha na kuona? Fanya.
Sitaki.
Nakulisha kweli.
Sitaki.
Kula bwana. Nilikuwa nimekutania mara kwanza. Una yani kama una ubabaifu hivi, yani kama huna raha, huna amani. Una matatizo gani?
Mimi niko okay. Kula umalize nikupeleke home.
Mimi siendi nyumbani.
Wewe mwenyewe unaona siku ishaharibika hii, hamna jipya. Club tumetoka mapema. Wewe maliza kula nikupeleke nyumbani.
Mimi siendi nyumbani bwana. Mimi nataka kulala na wewe.
Michakato.
Naona aibu kuongea.
Asa unanionea aibu mimi mpenzi wako?
Unajua nini? Nampenda sana si. Unajua ana vitu fulani hivi amazing, ana vitu yani.
Baraka ukimpatia mtu ambaye hana haki inageuka na kuwa dhambi.
Muda mrefu sana na huyo mwanamke. Lakini huwezi kuamini, sijawahi kushare naye mahusiano hata siku moja.
Dr. Alfani, tatizo liko wapi?
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio